Yule kaka alivyomwona binti anamsumbua akamtolea bastola na panga. Binti akakaa kimya.
Mama wa mtoto mwenye umri wa miaka 13 anayesoma darasa la saba katika moja ya shule iliyopo katika eneo la Njia Panda mkoani Kilimanjaro amelalamika kitendo cha mtoto wake kubakwa na kulawitiwa na mtu mmoja ambaye ni mfanyabiashara katika eneo la Himo mkoani humo, huku akidai kuwa mtoto huyo alitishiwa kwa kutumia bastola pamoja na panga endapo atapiga kelele wakati akifanyiwa vitendo hivyo, huku akiomba serikali kuingilia kati kwa kuwa hawajapata taarifa zozote kuhusiana na mtuhumiwa huyo, huku akiwa na hofu ya kwamba huenda ameachiwa. Mama wa mtoto huyo amesema kuwa mtoto wake aliondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda Marangu kwa babu yake, ndipo ambapo alikutana na mtu huyo maeneo ya Himo, huku akimweka kwenye gari yake na kumnunulia chipsi, ambapo baadaye alimpeleka nyumbani kwake Holili na kumfanyia vitendo hivyo.
Anaahidi kufa kufa, anasema anataka kufa kufa.
Na ana silaha pia ambayo anatutishia nayo sisi. Mara gari anatuma watu na magari anakuja hapa. Akakutana na mbaba mwenye gari. Alipokutana na baba mwenye gari akamuuliza binti, saizi unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda Marangu. Akamwambia panda kwenye gari saizi usiku watu watakufanyia vitendo vya ajabu, watakubaka. Binti kweli akapanda kwenye gari, akamuuliza umekula? Akamwambia hapana. Akamnunulia chakula lakini hakutaka ashuke kwenye gari. Baadaye akampeleka nyumbani kwake ambapo ni Holili. Akaenda wakalala. Asubuhi yake kulipokucha pale nyumbani kwake akamfanyia vitendo vya ajabu, alimbaka na kumlawiti. Baadaye akamfungia mlango, akatoka yule baba. Binti alisema alivyomfikisha nyumbani akamwambia nipeleke nyumbani, mimi nataka niende kwa babu Marangu. Yule kaka akamwambia hivi, utaenda kesho asubuhi nitakupeleka. Binti akagoma, akamwambia hapana, mimi nataka niende leo kwa babu Marangu, au basi nirudishe kwa mama. Yule kaka alivyomwona binti anamsumbua akamtolea bastola na panga. Binti akakaa kimya. Asubuhi yake ndo akamfanyia vitendo. Nilimpata mtoto mimi siku ya Jumatatu tarehe 2, nilipigiwa simu Marangu kwa babu. Nikaambiwa nipandishe Marangu nyumbani kwa babu. Nikaenda nikamkuta binti yangu. Nilipotoka naye Marangu nikaja naye huku nyumbani. Nilipokuja naye huku nyumbani akampigia simu bibi yake Dar es Salaam. Bibi yake akanipigia mimi akaniambia msikilize binti na uongee kwa utaratibu, usimchape na wala usiongee kwa ukali. Binti yangu ndo akaanza kunielezea sasa. Hivyo nielezea, nikamrudia mama. Mama kanambia mpeleke kwanza hospitali ndo kitu cha muhimu. Nikamwambia mama, muda mbona umeenda? Kanambia mpeleke hivyo hivyo saa hizi. Nikamtoa binti nikampeleka polisi kwanza, tukapewa PF3 ndo tukaenda hospitali. Ilikuwa ni jioni siku ya Jumatatu kwenye mida saa 12 saa 1 ile. Nilipofika hospitali akapata tiba, tukarudi nyumbani. Siku ya pili yake tukaambiwa turudishe ile PF3 baada ya kujazwa na daktari. Tulivyorudisha ndo wakati tunaongea maelezo ya binti, tukafungua pale kesi. Binti akaulizwa pale, ikabidi aondoke na askari kwenda sehemu ya hilo tukio alipoenda kulala pale. Bahati nzuri akakutana na yule kaka alomomba simu akakamatwa. Alipokamatwa tukaambiwa sisi turudi nyumbani, tutapigiwa simu. Basi tukarudi nyumbani tukaambiwa tutapigiwa simu. Tumekaa mpaka kwenye tarehe 5 hivi tukapigiwa simu, tukaitwa tena polisi, tukaambiwa hii kesi nyingine ya huyu baba mwenye gari aliyompandisha kwenye gari inabidi ifunguliwe Holili, kwa sababu binti alienda Holili. Tukasema sawa, kwa hiyo nyinyi mtakuwa mwende Rombo. Tukasema sawa. Tulipofika kule Rombo tukaambiwa mtumiwa yule alishakamatwa. Basi binti ikabidi apelekwe kwenye paredi aweze kumtambua yule mtu kwamba ni yeye kweli au la. Akamtambua, tukafungua na kesi tena pale Holili ambapo ni kituo cha polisi Marangu na ni Rombo. Mimi ninachotaka sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu kwanza ni hatari kwa maisha yangu mimi na binti yangu. Na binti yangu kisaikolojikali kwanza hayuko sawa, bado ananisumbua, hali yake ya kiafya haiko sawa. Na ninaomba serikali liangalie hili kwa sababu huyu mtu ni tishio hapa Njia Panda na Himo pia wanamfahamu. Sasa naishi kwa mashaka. Naishi kwa mashaka na wasiwasi mkubwa mno, kwa sababu ni mtu hatari na ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni vitendo vyake vya kila siku na anajulikana mpaka vituo vya polisi. Ni mtu tishio sana. Kwa hiyo naomba ashikiliwe huyu mtu na sheria ifuate mkondo wake. Na kinachonisikitisha zaidi, yuko nje kwa dhamana. Sasa sielewi tendo alilofanya ni kubwa sana. Sielewi mpaka sasa hivi kitakachoendelea ni nini, na mimi nataka haki ya mtoto wangu, najua maisha yangu mimi. Na ana silaha pia ambayo anatutishia nayo sisi.
Mara gari anatuma watu na magari yanakuja hapa, siyaelewi, yanasimama kwa muda kama nusu saa, yani nakuwa sina amani kwa kweli, sina hofu.
Mimi kama mzazi na ni bibi wa mtoto aliyefanyia tukio, naiomba serikali, waliokuwa wazazi kama mama yao na kama mimi, hichi kitu yani hata sijui nisemeje, yani hichi kitu kifanyiwe sheria ya halali haraka iwezekanavyo, kwa sababu kama kuna mzazi ambaye ameguswa na hili, basi naomba wote tuungane, tusaidiane kwa hichi kitendo alichokifanya huyu mtu. Naiomba serikali na wote walikopo juu ya serikali, na mama pia alisikia hili, huyu mtu kafanya kitendo cha ukatili, cha unyama, kumlawiti mtoto, kumfanya mbele na nyuma, kumharibu mtoto. Sasa hivi hayupo sawa, anakuwa kama ana mawengi, anachanganyikiwa, ni kama vile anataka tena kukimbia. Tuko katika wakati mgumu kumlinda mtoto, kulinda na wazazi wake. Watu wanapita kutupiga picha, magari yanapita kuja kutuangalia, yani tuko katika wakati mgumu, kwa sababu huyu mtu anasemekana ni hatari. Tunaogopa hata kutembea kwa hichi kitendo alichokifanya huyu bwana. Ni tishio jamani, tunaomba mtusaidie mlio kwa ngazi za juu. Mtoto alitembea mwendo mrefu kutoka kwenye ile nyumba mpaka kufika kwenye barabara. Alipofika kwenye barabara akakutana na bodaboda ambaye ndio alikuwa msamaria mwema, akamuomba, kaka, naomba unisaidie lifti unipeleke Marangu, ukifika Marangu babu yangu atakulipa hela. Boda yule akasema mimi si boda na mimi sifiki Marangu, unaishia Imo, labda nikusaidie mpaka Imo. Binti akasema sawa. Yule akamsaidia mpaka pale Imo. Alipofika pale Imo, yule boda akasema ngoja nikupigie boda mwingine atakaweza kupeleka. Alipompigia yule boda akawa patikani. Binti akamwambia basi naomba univushe barabara ili niweze kwenda kupanda gari kwenda Marangu. Kweli yule kaka akafanya hivyo, akamvusha barabara. Yule binti alikuwa na 500 yake toka alipotoka kwao. Akapanda gari akaelekea Marangu kwa babu yake. Alipofika kwa babu yake akamkuta babu yake na bibi yake. Wakampa hela akaenda akanunua soda. Baada ya muda babu akapiga simu kumpigia mama yake ili aweze kufika kule. Bahati nzuri mama yake naye hakuchelewa, akawahi kufika. Alipofika ndo akamchukua binti yake na kurudi naye nyumbani. Katika kurudi nyumbani ikabidi sasa mama yake azungumze naye kwa utaratibu. Mama mtu kwanza akanipigia simu, akaniambia binti nimempata alikuwepo Marangu. Nikamwambia sasa jitahidi kuzungumza naye. Kweli akazungumza naye kwa utaratibu, wakaelewana. Nikamwambia basi. Akanirudia akaniambia mama, mtoto kafanyiwa 1 2 3. Nikamwambia haraka sana iwezekanavyo, mtoto anahitaji kwenda hospitali. Mama saa hizi, nikamwambia mtoto asilale aende hospitali. Kweli wakafanya utaratibu huo, wakamchukua mtoto na kumpeleka hospitali ambayo ni OPD ambayo yuko hapo Imo. Walipofika kule akaambiwa ni P3 ya polisi. Wakafika kituoni wakapata P3, wakaenda hospitali na dokta akamcheki mtoto, akaona kweli mtoto kapata matatizo makubwa na ameharibika vibaya. Ikabidi akamwandikia na kumwandikia na dawa za kumpa mtoto ili kujikinga na maradhi maambukizi. Basi baada ya hapo kurudi na sisi kesho yake ndio mimi nikaingia kutoka Dar es Salaam ili kuja kushuhudia hilo tukio, kweli mtoto kweli katendewa tukio hilo kweli. Basi kwa kweli hali ya mtoto jana tumemtoa hospitali, kaenda kukutana na ustawi wa jamii ili kumjenga kisaikolojia kwa sababu bado hayupo vizuri, hayupo sawa. Kwanza alikuwa hayuko vizuri kiafya, ikabidi turudi hospitali, tukapewa dawa, tukaambiwa baada ya siku 3 tumwangalie kisha turudi. Zile dawa zikamsaidia kidogo, lakini ikatokea tena hali nyingine ya tofauti tofauti na vile ambavyo alivyokuwepo. Tukamrudisha tena. Dokta akamcheki akaambia sasa ni mara ya mwisho akanywe hizi. La ikiendelea hivi apigwe x-ray ili tujue mtoto ameathirika kiasi gani. Lakini tuangalie penginepo ni hormones zimebadilika kutokana na mshtuko. Tukasema sawa, tukarudi. Lakini kutokana na mazingira ya mtoto jinsi tunavyomuona, yani kawa kama vile ana wenge, ikabidi twende ustawi wa jamii. Tukampeleka pale, tukakutana na ustawi wa jamii. Dada ustawi wa jamii akatupokea vizuri, akaongea na mtoto, akamjenga kisaikolojia, tukarudi naye, akatuambia tena twende baada ya siku Alhamisi turudi naye tena mtoto ili aende tena kazungumze naye, kwa sababu mtoto alikuwa anafanya mambo ya ajabu, anakimbia kimbia, anaahidi kufa kufa, anasema anataka kufa kufa, mara achukue zile dawa zote alizopewa hospitalini atake kuzimeza. Yani ni vitu vya ajabu, tuko katika mtihani mkubwa.
Taarifa ya awali ya jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro kupitia kwa kamanda wa polisi Simon Maigwa Ilithibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.